Tanzania yaamshwa falsafa za Nyerere. Tukae hapa hapa.
Okay.
Sasa leo ikiwa ni miaka 24 tangu kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tumeona tusipite hivi hivi kama watu wameza kurasa.
Kwa kweli.
Sasa tumemtafuta aliyekuwa msaidizi wake wakati Nyerere anafariki. Huyu anaitwa Balozi Charles Sanga. Balozi Charles Sanga ni alikuwa msaidizi wa Nyerere tangu Nyerere hajaugua mpaka anaugua na anafariki. Balozi Charles Sanga aliteuliwa rasmi kuwa msaidizi wa Nyerere tangu mwaka 1992 mpaka mwaka 1999 tarehe 14 mwezi wa 10 wakati Nyerere anafariki pale St Thomas London. Sasa tumemuuliza Balozi Charles Sanga, Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa aina gani kwa mtu ambaye hajawahi kumuelewa ama kuwahi kumsikia kabisa Mwalimu Nyerere? Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu wa aina gani?
Niseme kwamba Mwalimu alikuwa ni mtu ambaye aliweza kuingiliana na mwananchi wa aina yeyote, kuanzia chini mpaka juu. Alikuwa anaweza kujikweza kulingana na hali, anaweza kujishusha kulingana na hali. Ni mtu ambaye alikuwa anaangalia mazingira ambayo alipokuwepo wakati huo. Ni mtu ambaye aliweza kabisa kuingiliana na watu bila matatizo ya aina yoyote ile, bila kujifanya. Ni mtu ambaye aliweza kabisa kabisa. Katika maana kwamba kwa mfano akikutana na watu ambao wanajiita wasomi, hakufanya kama mkulima, alijifanya sawa kabisa na msomi na pengine kuliko wale wasomi. Lakini akienda shambani kwake pale Butiama, shambani kule anakuwa mkulima kama mkulima mwingine yeyote yule pale kijijini. Huyu ndio Julius Kambarage Nyerere niliyemfahamu na nimeishi naye katika misingi yoyote. Pale Butiama nilikuwa naye shambani kuanzia saa 3 mpaka saa 8. Lakini tunaweza kujikuta tuko New York, anakutana na intellectuals wale ambao ni wasomi wamebobea kabisa, na akawashinda kwa hoja bila matatizo yote yale, tena kwa lugha laini safi kabisa.
Huyo ndiye Mwalimu Nyerere ambaye of course Kanisa Katoliki limekuwa katika mchakato wa muda mrefu wa kumtangaza kuwa mtakatifu. Sasa anafanywaje kuwa mtakatifu?
Aha.
Moja ya mambo ambayo watu wengi hawaelewi ni kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa ni miongoni mwa Watanzania ambao waliitafsiri Biblia.
Mm.
Unaelewa?
Oh.
Biblia takatifu hii.
Mm.
Akiwa kule Butiama ni mmoja wa Tanzania ambao waliitafsiri Biblia kuipeleka katika lugha yao ya Kizanaki.
Okay, okay.
Unaelewa? Lakini pia vitabu mbalimbali alikuwa na vitafsiri vya kidini kuja katika lugha ya Kiswahili na Kizanaki. Sasa tunamuuliza Mwalimu Nyerere wakati anaondoka Dar es Salaam kwenda London kutibiwa, hivi alifahamu ya kwamba pengine asingerudi, ama alikuwa anaumwa kivile, ama alikuwa aumwe, alienda tu kufanya check up ya kawaida kama ambavyo anatuelezea hapa Balozi Charles Sanga ambaye alikuwa ni msaidizi wake?
Mwalimu wakati tunampeleka London, wakati ametoka Butiama amekuja hapa Dar es Salaam, alikuwa katika hali ya maumivu makali sana sana, lakini hakutaka kujionyesha kwa mtu yeyote yule isipokuwa sisi ambao tulikuwa karibu pale. Alikuwa katika maumivu makali. Tuko naye pale airport, anasema hawa Waswahili wanataka kunihoje, na mimi nilijua kabisa kwamba alikuwa katika maumivu makali sana. Mwalimu ni shujaa. Alisimama katika hali ile ya maumivu makali sana, ambapo kwa kweli si ilikuwa sio rahisi, na akaongea na waandishi wa habari kama vile yuko mzima kabisa. Mimi nilikuwa naogopa sana pale pengine ataanguka au kitu kama hicho, lakini haikutokea. Alikuwa katika maumivu makali sana. Akasimama, akazungumza na waandishi wa habari, akasema ni waswali wewe mna maswali yote yale nini? Akaongea nao pale, akamwambia mimi ngoja basi niende nikaangalie afya yangu kwa waheshimiwa wako, kwa mabingwa huko. Jokingly, kama mzaha hivi, na ilikuwa kabisa hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiria kwamba Mwalimu atakwenda huko harudi tena katika hali ile. Isipokuwa wengine wa karibu tulikuwa tunasema safari hii sijui. So hilo fundisho tena moja, kiongozi lazima uonyeshe njia ya uhodari, ya ushujaa hata katika hali ya maumivu makali sana. Hakuna mwandishi hata mmoja pale aliyehisi kwamba Mwalimu yupo katika maumivu makali. Hakuna. Na Watanzania walioona vile hawakuamini kabisa kwamba Mwalimu angeweza kufa hata kidogo, jinsi alivyokuwa. Na hiyo ndio uongozi, na hiyo ndio nafasi kumuonyesha njia watu wengine kwamba katika maumivu usiwe tena kama vile unaanza kulalamika. Au hiyo ni sehemu ya maisha katika dunia hii ya leo na dunia yetu hapa duniani. So Mwalimu alikuwa katika hali ngumu sana, alikuwa anaumwa sana, lakini hakuonyesha mpaka tulipompandisha akaingia akakaa kwenye kiti cha, hapo ndipo aliponya, Tena. Yaani unajua wanasema katika nani, katika nafikiri wa Mabuda unaweza kujisahulisha maumivu. Unaweza kujisahulisha kabisa kama vile umi. Ndio maana unaweza kupita hata kwenye moto. Unakanyaga moto, moto haukuunguzi kwa sababu umejitoa kabisa katika swala zima la moto. Lakini ukishatoka pale ukasema kwamba mimi niingie na wakati najua kwamba ni moto, nitaungua. Mwalimu ilikuwa katika meditation yake katika swala hili ilikuwa ni hali ya juu sana, juu sana. Na kwa kweli mimi binafsi nisema no, huu ndio uongozi.
Okay.
Na wajua alikuwa ni mmoja ya watu ambao walikuwa wanajitoa sana. Na nikumbushe tu Mwalimu Nyerere alifariki kutokana na ugonjwa wa kansa ya damu.
Mm.
Na kama pale Kenya mwaka juzi kulikuwa kuna mtendaji mmoja mkubwa wa kampuni ya Safaricom ambaye yeye alikuwa anaitwa Bob Collymore.
Uh.
Bob Collymore alikuwa ni very genius.
Mm.
Kama sisi hapa ambavyo Tanzania tulikuwa tuna Ruge Mutahaba, huyu Bob Collymore ni Mkenya ambaye alikuwa na akili kubwa sana.
Uh.
Ukipata muda unaweza kumfuatilia.
Mm.
Na yeye pia alifariki na hii kansa ya damu. Sasa kabla hajafariki alikuwa anaelezea jinsi ambavyo hawa watu hupitia maumivu makali sana, kwa sababu kansa ya damu inatesa sana. Sasa lakini Nyerere unaona wakati anaondoka alisema hapana, ni wage wa Tanzania, na akajifanya kama vile haumii na nini, akaongea nao.
Uh.
Na kweli Watanzania wengi waliokuwepo wakati huo wanasema mbona aliondoka akiwa mzima, lakini kumbe alikuwa anaumwa, alitaka pengine kuwatia moyo wa Tanzania. Sasa ni yapi alikuwa maneno ya mwisho mwisho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa kitandani pale St Thomas London wakati anakaribia kufariki? Balozi Charles Sanga ambaye alikuwa msaidizi wa karibu kabisa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka anafariki, anatusanua hapa.
Nakumbuka tarehe 21 au 22 mwezi wa 9, baada ya kinywaji cha asubuhi au tuseme chakula cha asubuhi, valet wake ambaye ana vitu vyake na nini, akatupa taarifa wasaidizi wake. Asema mwalimu leo hataona wote kwa pamoja. Anataka kwanza aonane na daktari wake peke yake, akishamaliza walinzi wake wote kwa pamoja, alafu mwisho akasema nitaonana na mimi, kwamba nitaonana na Charles mwisho kabisa. Mimi nikajua hii sasa hii ni mpango mwingine kabisa. Hii wote tukashtuka, kwa nini anatuita kwa makundi? Ambapo siku zote tulikuwa tunakwenda pale tunamwamkia mwalimu shikamoo, pole na maumivu, alafu anatuambia kwamba asanteni, tunaondoka. Leo imekuwaje? Basi tukafanya hivyo ilivyofanyika. Daktari wake akaenda, alichofanya huko hatujui, mimi sijui chochote mpaka leo. Walinzi wake wamekwenda, walikuwa watatu, wamekwenda ule ndani, alichoambia mpaka hatujaambizana nini kilichoambiwa. Mwishoni mimi nikajua kwamba mimi kwa sababu ni msaidizi wake na nina mafaili yake, pengine anapenda tumalize baadhi ya mambo ambayo hatujakamilisha. So nikaenda chumbani kwangu nikakusanya mafaili yangu, nikajiweka sawa kwa ajili ya kwenda kufanya naye maamuzi ya mwisho. Nilipoingia tu alipoona yale mafaili akasema, Charles, na mafaili yako weka pembeni hapa. Nikayaweka pembeni, akasema chukua kiti. Nikaja nimekaa kwenye kitanda chake, sehemu karibu na kitanda chake kichwani. Tukazungumza kwa muda wa saa nzima. Nilimwacha azungumze yeye, sababu nilijua kwamba hii si kawaida hata kidogo. Mafaili ameyakataa, akasema kwamba hayo mengine utashughulikia bila matatizo, lakini anataka. Akanieleza mambo mengi, akanipa salamu kwa Mheshimiwa Rais, na moja wapo ambalo aliniuliza ni kwamba je, fikra zangu ndio zitapotea hivyo na kufa? Fikra
Nakufa, je, fikira zangu zitapotea? Hii leo tukiwa tunakumbuka miaka 24 ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama Watanzania ni vizuri tukazingatia misingi na falsafa za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa bonge moja ya mtu.
No.
Bonge moja ya mtu. Bana, nafikiri ni hayo tu kwenye meza kurasa Jumamosi ya leo. Tumeangazia kumbukumbu ya miaka 24 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Najua mwana wakati anafariki ukuwepo, ulikuwa hujazaliwa. Sisi tulikuwepo siku hiyo, iligongwa kengele, tukaenda mstarini, akatuambia kwanza mwalimu mwenyewe anatangaza analia.
Ehe.
Kwa sababu kila mmoja alikuwa anaamini kwamba Mwalimu Nyerere akifariki nchi yani inakuwa vita. Na tulikuwa tumetoka kwenye vita ya Kimberley ya Rwanda.
Mm.
Ilikuwa ni kama miaka 4 tangu vita ya Rwanda, ambapo watu milioni 1 walikuwa wanakufa kwa siku.
Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa bado na hiyo mentality ya vita ya Rwanda, alafu na Nyerere amefariki.
Ah.
Kwa hiyo mwalimu mkuu mwenyewe alikuwa jasiri mmoja hivi, lakini anatangaza analia.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tuelewa, wakati tulikuwa wadogo sana. Mimi sijui nilikuwa darasa la kwanza, sijui la pili pale, sijui la ngapi. Tukarudi nyumbani na sisi tunalia.